Majina naitwa Florentine Bujomo, natokea Mass shule ya sekondari ya Wasabato. Karibu kwenye kipindi cha Faith Talk. Kuna maswali kadhaa nitaenda kuyajibu ambayo ninayo hapa mkononi mwangu. Swali la kwanza. Je, unadhani ni dhambi kuhudhuria katika kambi lakini usijihusishe kikamilifu? Kwa upande wangu si dhambi, ila japokuwa inahitajika bidii ya wewe kujihusisha katika kambi ile ambayo wewe utatamani kwenda au itakubidi uwepo, maana uwepo wapo wewe ndio wewe kuhusika, sababu katika makambi kuna kutoa sadaka ya makambi na kadhalika. Swali la pili, kwa nini vijana wengi wapo nyuma katika kuhudhuria makambi? Labda kwa upande wangu naweza nikasema vijana wengi wa siku hizi wapo mengi wametekwa sana kidunia na teknolojia imewachukua sana. Kwa mfano, vijana wengi wanapenda miziki, wanapenda vibes, wanapenda kutulia sehemu kadhalika, kuangalia mipira na kusahau kumrudia Mungu. Swali la tatu, wewe ni mwanafunzi unadhani ni kwa namna gani simu na mitandao ya kijamii hukuathiri kiroho? Simu na mitandao ya kijamii inaathiri kiroho endapo mimi mwenyewe sito jua nini ambacho nataka kwenye mtandao kwa muda huo. Kwa mfano, nimeshikilia simu, sifahamu kitu ambacho mimi nataka nikifanye. Kwa hiyo unakuta majaribu ya shetani yanakuja kiurahisi na nashindwa kuyashinda. Kwa hiyo kwa namna hiyo inaweza kuniathiri mimi kiroho, mimi kama mimi binafsi. Swali la nne, unadhani maamuzi yako ya kiroho yanaweza kuathiri vipi maisha yako ya baadaye? Maamuzi yangu ya kiroho inaweza kuathiri vipi baadaye? Ni jibu tu moja na ambayo ni clear. Nikiamua kutembea katika njia sahihi ya kiroho, mwisho ni uzima wa milele. Yesu akirudi na mimi nitanyakuliwa kwenda ambapo kaniwekea mahali kule juu mbinguni. Swali la mwisho, nini unatamani jamii ijifunze kupitia makambi? Wito wako kwa wanaodhani makambi ni kupoteza muda ni nini? Kitu cha kwanza, natamani watu wafahamu kwamba makambi ni sikukuu peke yake ambayo Mungu katuwekea sisi kama binadamu, na hakuna sherehe zingine zozote zile, japokuwa sasa hivi dunia imekumbwa na sherehe kibao sana, Christmas days, Good Fridays, Easter Fridays na zinginezo ambavyo ni kinyume na Biblia. Mungu aliwaamuru wana wa Israeli waweke siku za vibanda, na hiyo ndiyo sikukuu yetu sisi kama Wakristo. Wito wangu wa makambi ni kwamba karibu katika makambi yetu ya Mass na ukiwa katika kambi letu utajifunza mambo mengi sana, hasa kwa wale ambao sio Waadventista wa Sabato. Utakuja na utaona kwamba kuna vitu kule nilipo huenda nimekosea, na utarekebishwa na unasema aha, hii kweli ndio njia sahihi na nimepata njia sahihi. Asanteni, kwa heri, karibu tena next time kwenye Faith Talk.